Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Temeke kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wameanza kampeni ya utoaji wa elimu ya namna ya kuosha mikono kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizopo katika manispaa hiyo, lengo likiwa ni kupunguza madhara yanayoweza kuwapata wanafunzi kutokana na kutoosha mikono yao vizuri. Akizungumza na Kurasa, mhamasishaji mkuu wa afya na uhifadhi wa mazingira kutoka manispaa ya Temeke, Bi Juhudi Nyambuke, amesema kwa kufanya hivyo kutasaidia kuwaepusha wanafunzi hao kupata magonjwa ya tumbo, kuhara na mengineyo ambayo angeyapata kutokana na kutonawa mikono yao vizuri.
Huu ni mpango wa kitaifa sasa ambao tunatoa elimu ya wanafunzi kwa lengo la kunawa mikono. Hii tumeona kwamba tunapoanza kuwafundisha watoto wakiwa bado wadogo, tunaanza kujenga ile tabia ya wao. Tumeona tuwatumie sana watoto kwa sababu tunaanza kujenga ile tabia ya wao wakiwa toka shuleni, na maana wao ni wakuzi. Lakini lengo lingine, watoto wao ndio wanaopata athari kubwa za magonjwa, kwa sababu watoto wadogo ndio wanaopata athari kubwa za magonjwa kutokana na michezo, anakula tofauti, anatoka kucheza mpira, anatoka kufukua chini anakula.
Swala la elimu ya unawaji mikono na afya kwa ujumla ni vyema likafanyika kwa watoto wakiwa bado wadogo sana, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya utamaduni wao, maisha yao, na kwa kufanya hivyo serikali inakuwa imeokoa gharama kubwa sana ambayo ingetumia kama tiba, kwa sababu ukinawa mikono vizuri umezuia magonjwa mengi sana ambayo serikali ingetenga bajeti kubwa ya kununua dawa na kinga, vitu vya namna hiyo.
Wito wangu kwa jamii, kwanza kuna mambo mawili. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa huduma za usafi wa mazingira shuleni ikiwemo vyoo, maji pamoja na hiyo elimu. Lakini pia jingine ni uendelevu, sustainability ya hizo huduma, kwa sababu tumekuwa na uwekezaji mkubwa kupitia UNICEF, GIZ na wadau wengine wa maendeleo, lakini shule nyingi zikitembelewa zinakuta zina hali mbaya.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imesema kwa sasa inauisha sera ya taifa ya ardhi, ikiwemo kuondoa mila kandamizi zinazosababisha mwanamke kushindwa kumiliki ardhi na kuleta usawa katika umiliki wa ardhi. Kamishna wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Bi Mary Gaspar amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la wanawake lenye lengo la kutaka kuwepo kwa usawa wa umiliki wa ardhi kati ya mwanamke na mwanaume, sambamba na kutaka kuharakishwa kwa sera ya ardhi ambayo ndiyo itasaidia kumkomboa mwanamke.
Tuna sera ya ardhi ya mwaka 1999, sera ya taifa ya ardhi ina miaka 20 sasa takribani. Tumeiuisha, tumetembea nchi nzima katika kanda 8, kwa hiyo watu wametoa maoni na tumeweza kuona matatizo yaliyopo. Kwa hiyo tumezingatia hilo katika uishaji wa sera yetu ambao tutakuja sasa, tuko kwenye taratibu za mwisho za kuhuisha, kureview sera ya taifa ya ardhi. Kwa hiyo hili swala la mila kinzani, tamaduni na kila kitu tunahitaji kuendelea kulifanyia kazi.
Tumalizie kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Kiongozi mkuu wa Waislamu wa Shia Ithnashiri nchini Tanzania, Sheikh Ahmed Jalala, amehimiza juu ya kuwepo kwa umoja na amani miongoni mwa Waislamu wote na wale wasio Waislamu ili kuleta maendeleo ya nchi na kudumisha amani iliyopo. Sheikh Ahmed Jalala ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maandamano ya amani yaliyoanzia Ilala ya Boma hadi viwanja vya Pipo huko Kigogo, yenye lengo la kumuunga mkono Imamu Hussein ambaye alipinga dhulma, unyanyasaji, ukandamizaji na kila aina ya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Haya ni malengo ya Alimamu Al-Hussein alayhi salam. Tunahitajia vile vile umoja wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tanzania inajulikana ya kwamba ni watu Waislamu na Wakristo wako pamoja, wanakaa vizuri, wanapangisha nyumba moja, wanafanya kazi kwenye ofisi moja. Umoja huu ndio aliyouawa kwa ajili yake Alimamu Al-Hussein alayhi salam. Na mwisho niseme, katika malengo makubwa ya kutoka Hussein na akakubali kuuawa yeye na wanawe na watoto wake wa miezi 6, moja ya malengo ni kuhakikisha amani inapatikana katika mahali alipokuwa napo. Na mimi naamini ndugu zangu wa Tanzania, sote tunakubaliana ya kwamba amani ndiyo chachu ya maendeleo, amani ndiyo chachu ya maelewano, amani ndiyo sababu ya watu Ijumaa kwenda misikitini, amani ndiyo sababu ya watu Jumapili kwenda makanisani.
Ndiyo sababu hii Al-Imamu Al-Hussein ameuawa. Mwenyezi Mungu aifanye nchi yetu ya Tanzania iwe ni nchi ya amani, iwe ni mahala pa kuelewana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.